Kumsifu Mungu ni kuongea. Kumsifu Mungu ni kuongea, kukiri au kushuhudia na kuimba kuhusu uweza wa Mungu, na kuimba kuhusu uweza wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya matendo makuu aliyotenda Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposema kumsifu Mungu ni kukiri. Tunakiri nini? Tunamwambia Yesu, wewe ni mwema, hajawahi kutokea Mungu kama wewe. Tunamwambia Yesu, kuna majina mengi chini ya jua. Mimi nina jina linaitwa Fred, lakini pale kuna jina yule ni mchungaji anaitwa Skola, lakini wewe una jina unaitwa Yohana, lakini wewe una jina unaitwa fulani. Lakini kati ya majina kama hayo sijapata jina lipitalo majina kama jina lako Yesu. Hebu sema amina. Tunapomsifu Bwana tunaeleza matendo yake makuu. Tunapomsifu Yehova tunamuinua, tunamwambia Bwana, ijapokuwa filimasoni wapo, wachawi wapo, lakini wewe ndiye mtawala wa watawala, wewe ndiye Mungu wa miungu. Kuna waganga watasimama, watasimama wachawi kutoka Sumbawanga, watasimama wachawi kutoka dunia yote, watakuja wachawi wa Afrika Mashariki na Kati, watakuja wachawi kutoka sehemu mbalimbali, lakini tunamwambia wewe Bwana ndiye Mungu utoshaye, wewe Bwana ndiye Mungu uwezaye, wewe Bwana ndiye Mungu mtoshelevu. Sema amina. Tunapomsifu Bwana, tunapomwambia Bwana juu ya matendo yake makuu, tunamwona Bwana akidhihirika, tunamwona Bwana akitenda mambo mapya. Sema amina. Ninampenda Mungu, ninampenda Mungu. Tunapomsifu tunamwambia, unajua Mungu, nilivyokuwa nilikuwa ni mtu mbaya nisiyestahili, lakini wema wako wapita wema wote. Kuna watu walitukataa, kuna watu waliona tufai, lakini Mungu wewe ni upendo, wewe Mungu ni wa upendo. Basi unapomwambia Bwana maneno hayo, Yesu anasema hakika mimi ndivyo nilivyo, maana yeye ndivyo alivyo. Napatia kumsifu Bwana. Kuna mtu mmoja anaweza akasema amina. Kukiri na kumsifu Mungu. Huwezi kumsifu Mungu nje ya unavyomjua. Tuko pamoja? Kipimo chako cha kumsifu Mungu kinategemeana na kipimo chako unavyomjua. Ili umsifu Mungu kwa viwango vinavyohitajika inategemeana na mjuaji Mungu unayemtumikia. Haleluya. Kuna mtu anamsifu Mungu amekariri, Yesu wewe ni mwema, ameishia hapo. Ndiyo, yeye ni mwema, lakini ukienda huko chini unasema wewe ni Elohimu. Kuna nyimbo moja ilipigwa, Elohim Adonai Yahweh, wewe ni Mungu wa kweli. Sasa unapomjua Bwana unaingia kwenye dictionary ya Kiebrania, unasema Elohim ni nini? Unagundua yeye ni Mungu muumbaji. Unagundua kumbe mwimbaji alikuwa anamaanisha yeye ni Mungu muumbaji. Ameumba vyote vinavyoonekana na ameumba vyote visivyoonekana. Amekufanya wewe kwa mfano wake, amenifanya mimi kwa mfano wake, alafu akaniketisha katika ulimwengu alioumba, alafu tunatawala. Huyo ndio Bwana muumbaji, huyo ndio Elohimu, huyo ndio Elohimu, huyo ndio Elohimu. Anaumba mioyo iliyoharibika, yeye anajua kuumba mioyo iliyopondeka, yeye anajua kuumba mioyo iliyoumizwa, yeye anajua kuumba vyote visivyowezekana, yeye anaumba. Huyo ndio Elohim. Anasema Mungu wangu ni Elohim. Hebu sema Mungu wangu ni Elohim. Akapiga Elohim, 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 amesema Elohim, Elohim. Kuna watu wanajifanya ni miungu watu, lakini hawajaumba kitu, unaelewa? Kuna watu wanajifanya wana pesa. Kuna mabango ukiyapita barabarani yameandikwa Freemason jiunge. Leo ninataka niseme nao, wao sio Mungu. Aliyeumba pesa ni Bwana Mungu.
Ni mali ya nani? Ninavyohubiri ndivyo ninavyomsifu Mungu. Yaani hapa ninaimba. Kuna mtu mmoja ananielewa. Hebu mtikise mkono jirani yako, mwambie usikariri. Mwambie usikariri. Mwambie mkurugenzi yuko anamsifu Bwana. Yuko anamsifu Bwana. Ushawahi kuyakuta mabango hayo, si ndio? Jiunge na Freemason utapata utajiri. Wamesahau Mungu wetu ndiye tajiri. Wamesahau ya kwamba Mungu wetu yeye ndiye aliyefanya vyote na akawapa wao kama mawakili. Wamesahau hatutishwi na fedha, hatutishwi na magari, hatutishwi na majumba makubwa, hatutishwi na dhahabu, bali sisi vyote ni katika yeye Kristo Yesu. Piga kelele. Chi, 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 chi. Haleluya. Elohim. Yaani hata nikisema ni kipengele hichi Elohim. Elohim. Nilipokuwa ninasoma Biblia wa sura ya wa Biblia inasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya 20 ukianzia mstari wa kwanza mpaka 21, wakati kabila la Waamoni wameenda kuivamia Yuda, Yehoshafati amechanganyikiwa, Yehoshafati amehangaika, majeshi ni makubwa, dunia yote Yehoshafati anaiona kama kijiji, ameshinda pa kukimbilia Yehoshafati, akabaki anahangaika. Lakini Yehoshafati akagundua yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Unajua nini? Yuko Mungu aliye hai. Hebu mwambie mwenzio, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai. Kuna vimiungu vidogo vidogo, kuna watu wanajifanya vimiungu, lakini sisi tunaye Mungu aliye hai. Tunaye Mungu aliye hai jamani, tunaye Mungu aliye hai jamani, tunaye Mungu aliye hai, tunaye Mungu aliye hai. Piga kelele. Yaani natamani nione watu wakiinuka kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Anamtokea Yohana kwenye kisiwa cha Patmo. Hizo ndizo sifa za Yesu. Anamwambia Yohana, nilikuwa nimekufa lakini sasa ni nilikuwa nimekufa lakini sasa ni unajua sisi tupo kwenye timu kubwa. Yesu hajawahi kutoa draw. Nilipoangalia, nilipokuwa ninaenda mwaka jana kwenye lile kongamano la DMS, nimepita pale Singida, si nikakuta Simba inacheza na Singida United. Wangapi waliangalia hiyo mechi? Mimi zamani nilikuwa naipenda Simba. Nimefika pale sinaambiwa wametoa draw. Wametoa nini? Nipo kwenye stendi ya Nzega nikakuta watu wanahamishana. Mimi timu fulani, sema mimi ni Yanga Afrika. Si kuna wana Yanga wako huko nje, si ndio? Hapa wapo na wana Simba. Haleluya, haleluya. Wanabishana, wanasema timu yangu imefungwa, amepata huzuni, amepata huzuni. Nikawatokea, niko na kabegi kangu, nikasema ngoja nikawaeleze timu ninayoichezea mimi. Nikasema ngoja nikawaeleze timu ninayoichezea mimi. Nikafika nikawasikiliza, wewe timu gani? Simba Sports Club. Wewe timu gani? Yanga Afrika. Nikasema mimi ni timu ambayo haikutoa draw, timu ya Yesu Kristo ali hai, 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 timu ya Yesu Kristo ali hai. Hajawahi kutoa draw.
Sulubiwa pale msalabani. Nataka niwaambie kuna watu wanasema Yesu hajasulubiwa, si ndio? Kuna watu wanasema Yesu hajafa akafufuka. Nataka nitangaze leo. Nataka nitangaze leo. Nataka nitangaze Yesu. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Kama unaamini sema Yesu yu hai. Akaangikwa Yesu msalabani. Kumbe shetani hajajua kwamba Yesu yupo anaitafuta penalti. Hey, Yesu alipoinuka pale siku ya kwanza yuko kaburini, wanaume hajakaa, kuna vitu anavyoshughulika navyo, kuna vitu yani Yesu akiwa duniani kuna vitu alishughulika navyo. Akasema nitawashukiaje huko chini, ikabidi awe msalabani ili akashughulika nao, ili akashughulika nao, ili akashughulika nao, ili akashughulika nao, kwani hamjasoma maandiko? Akaenda kuwahubiri akashughulika nao kule kule. Yeye shetani anajua yaniisha, akatangaza. Shetani anajua ya niisha, shetani anajua. Alafu ikatoka sauti kubwa, ikatoka sauti kubwa, tetele star, tetele star. Yesu akasema yote yamekwisha, yote yamekwisha. Ya. Yohana yupo kwenye kisiwa cha Patmo, amekata tamaa. Yohana amevunjika moyo, akamshangaa Yesu. Yohana, vipi? Mimi niko hai. Naelewa. Wanafunzi wameshaamini wamekaa Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Narudia tena, Yesu yuko hai. Yaani nina ujasiri wa kusema yeye ni hero hero. Alafu Adonai akapiga Adonai, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye enzi yote. Mungu, unapomsifu Mungu elewa wewe, usiimbe tu Elohimu Adonai Yahweh. Sema Mungu mwenye enzi yote, ndio maana Adonai, Mungu mwenye enzi yote anatawala, anatawala duniani, mbinguni, kuzimu. Nataka niseme hata shetani anatawaliwa. Naomba niseme tena, shetani anatawaliwa. Sasa hizi ndio sifa. Watunzi, mnapotunga nyimbo mnataka kutunga nyimbo zinazoishi. Ili utunge nyimbo zinazoishi, kwanza mjue Mungu. Haleluya. Mwelewe Mungu. Ukishaelewa Mungu, ndio maana anasema yeye anapenda nyimbo mpya. Hamjasoma Zaburi anasema mwimbieni Bwana Mungu wimbo mpya. Maana yake nini? Sio tu nyimbo yoyote. Mungu anavyojifunua kwako kila siku ndivyo anavyokupa matendo mapya ya kumsifu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nyimbo mpya. Ndio maana nyimbo mpya. Ndio maana nyimbo mpya. Yaani jana nilimwona Mungu kwa jinsi nyingine, alafu kesho ninamwona kwa jinsi nyingine, kesho kutwa kwa jinsi nyingine, kesho kutwa yake kwa jinsi nyingine. Wakati wa shida unapoinua kinywa chako kupaza sauti mbele za Bwana, unapata tumaini jipya, unapata kutiwa nguvu. Wale watu wakatiwa nguvu ndani yao, walipotiwa nguvu ndani yao, Biblia inaniambia nilipokuwa naifuatilia ule mstari, Biblia ya Mungu akawapa neno la maarifa, akasema sasa itieni kwaya kutoka Mpiagula. Itieni kwaya kutoka Mpiagula, iwekeni mstari wa mbele, iwekeni kwaya kutoka Siarati, iwekeni mstari wa mbele, nileteni kwaya kutoka Kinga pale, NMC isimama mbele, nileteni Redemption isimame mbele, itangulie, iye kaeni nyuma, iye kaeni nyuma, nione Mungu ninavyosifiwa, ninafanya vitu vyangu. Mungu akisifiwa wewe, Mungu akisifiwa wewe, Mungu akisifiwa wewe, Mungu akisifiwa wewe. Wana wa Israeli wakaanza kupiga nyimbo ile, mshukuru Bwana ni mwema, mshukuru Bwana ni mwema, hey. Mshukuru Bwana ni mwema. Ilipopigwa chorus, ilipopigwa chorus, hiyo nyimbo imejaa shukrani. Unajua Bwana aliwapa ushuhuda, ufunuo mpya. Unajua unapokuwa kwenye shida, wewe unalalamika, ndio maana Mungu ashuki wewe. Wale wakaanza kusema, soma vizuri, wakaimba nyimbo ya Zaburi, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake Unapomshukuru Bwana, alafu akasema kwa maana fadhili zake ni za milele. Alikuwepo mwanzo, yupo, ataendelea kuwepo. Alikuwepo mwanzo na wana wa Israeli jangwani na Musa, atakuwa na sisi, ataendelea kuwepo. Acha kulia shida zako, acha kudekadeka mbele za Bwana. Wewe mshukuru, mwambie Bwana, ninajua ulikonitoa ni mbali kuliko hapa nilipo, utanifikisha kule niendako. Hizo ndio sifa anazopenda Bwana. Sema amina. Ilipopigwa chorus, unapenda niseme? Unapenda niseme? Ilipopigwa chorus hiyo, Bwana akaachilia jeshi kutoka mbinguni. Yesu akaachilia jeshi kutoka mbinguni. Ninaona hata hapa kuna jeshi linaenda kuachiliwa kutoka wapi jamani? Mbinguni. Bwana akaachilia jeshi la watu waviziao. Wana wa Israeli wako nyuma, wanatanguliza wapiga vinanda pale. Hivi ni vita gani ya namna hii? Jamani, hivi sasa hivi unaweza kumleta Rais Zelensky ukamwambia sasa rais, si kuna vita ile praise ya jimbo la Tabora Kaskazini. Unamwambia Putin, silaha yako sio nyuklia, silaha yako sio mabomu, silaha yako sio atomu za kutosha. Ilete team praise kutoka jimbo la Tabora Kaskazini, ilete praise team kutoka jimbo la Tabora Kaskazini. Wapiga vinanda kama na waona, wakaanza kupiga chorus ikanoga, chorus ikanoga. Mfalme Yehoshafati, ndio nakwambia kwenye idara hakuna rais. Mfalme Yehoshafati akajiunga na kwaya kutoka wapi jamani? Kutoka TAG Kuge, akaungana na mchungaji Skola kumsifu Bwana, kumsifu Bwana. Ilipopigwa ile chorus, ilipopigwa, napenda niseme ayeye, Bwana akaachilia, Bwana akaachilia, akawaambia sasa tulieni, ninaingia vitani mwenyewe, mmenichokoza. Unapomsifu Mungu kwa viwango vinavyohitajika, unamchokoza. Kuna mtu anapenda kumchokoza Mungu jioni ya leo? Muulize jirani yako, unapenda kumchokoza Mungu jioni ya leo? Yaani Mungu tunamtumikia Mungu ajabu sana. Achunguziki. Anasema hivi, utukufu wangu sitawapa. Yaani watu waelewe, Yesu hatawapa watu nini? Utukufu. Wao watumie nini? Watumie nini, lakini utukufu utabaki kwake yeye. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hawa watu walipoinua sauti zao, Mungu anaposhukuriwa, anaposifiwa kwa viwango vinavyohitajika, hapo ndipo Mungu unapomchokoza. Ni maeneo machache ambapo Mungu anaruhusiwa kuchokoza chokoza. Unajua Mungu huyu hachokozeki. Kuna mtu anaweza kumchokoza Mungu? Kama unabisha muulize shetani. Akitaka kumchokoza Mungu, usiombe ukaingia kwenye 18 za Mungu aliye juu. Usiombe ukaingia kwenye 18 za Mungu aliye juu. Mchawi yoyote ajichanganye. Mchawi yoyote ajichanganye. Kwa 18 za Mungu aliye juu anagawanyishwa. Kwani hamjasoma Mungu ni upanga ukatao kuwili? Wewe, Mungu ana sifa nyingi. Soma Biblia utamuelewa Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kumuelewa Mungu taratibu, kila mstari kwenye Biblia yako kuna sifa za Bwana. Haleluya. Ukimsifu Mungu katika viwango vinavyohitajika. Nilipoingia jimbo la Tabora Kaskazini, Mungu amenitoa Ukerewe. Ninaishi maisha magumu. Ninalalia box mwanaume. Lakini nikikaa usiku nikisoma Biblia, wakati fulani nikasema, mbona kama Mungu umeniacha? Ndio maombi mengi ya walokole. Mungu umeniacha. Mungu ameshasema sitakuacha wala sitakupungukia. Acha mashaka wewe. Acha kama mwambie acha mashaka. Yeye ahadi zake ni kweli na amina. Yeye ahadi zake ni nini jamani? Ni kweli. Amesema hatatupungukia wala hatatuacha. Kama mnabisha, kamuulizeni yule mwanamke wa Sarepta, mtamuona Bwana alivyofanya maajabu. Yaani ni vitu vidogo lakini hawakupungukiwa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Kwenye boksi namna hii. Niko kwenye boksi, haikuwa nakwambia ukweli. Nipo kwenye boksi. Ninamsifu Mungu. Na unapomsifu Mungu katika roho na kweli wakati wa mapito, ndipo unapomuona Bwana kikamilifu. Nilipokuwa na msifu, ninaimba, ninashangaa machozi yanatiririka. Ninapopokea nguvu, sijala nikaona nimeshiba. Alafu kesho Mungu akanibariki. Ninapoongea hivi silali box. Bwana ameniinua. Mchungaji unanichanganya na mke. Nina mke mzuri. Nilikuwa ninajaribu kuangalia hapa ni nani wa kulingana na mke wangu. Hayupo. Hebu muulize uliokaa naye. Unamjua mke wa mkurugenzi? Ni moto wa kuotea mbali. Namuomba Mungu kesho mke wangu aje. Alafu sasa simtambulishi. Utaona kuna kijana kanapata maono. Ole wako, hebu mwambie mwenzio, ole wako. Ole wako. Haleluya. Mke wangu ni mweupe, ana karangi fulani hivi, yani sio keusi, sio keupe, sio nene, sio mwembamba. Yani yuko in general. Wewe mwambie mwenzio in general. Haleluya. Je, nimeacha ujumbe? Hapana. Hizo nazo ni sifa. Yes. Jamani, amina. Nataka nikutie moyo. Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unaishi maisha gani, muujiza wako upo. Sikiliza. Mimi nilipokuwa mimi ninafuatilia wahubiri wengi. Nafuatilia waimbaji wa wengi kama unavyofuatilia, si ndio? Lakini kuna wakati tunakuwa tuna pressure kutaka kufika sehemu fulani. Sawa? Usiwe na pressure. Mungu wako yupo kazini. Haleluya. Usiogope kupigwa mawe. Unapompiga chura teke, kama unabisha, muulize mwenzio kama unabisha. Anayekwambia mkurugenzi, kamuulize Yusufu. Haleluya. Yusufu ilipofika wakati akakataliwa. Ilipofika wakati akaonekana hafai, akaitwa ni bwana ndoto, kama unavyoitwa bwana kulialia, bwana mwenda kanisani, bwana maombi maombi, unajidai jidai. Kuna watu sana tusemaga hivyo, waache waseme, waache waseme, wanatukadiria hao, acha waseme, acha waseme, acha waseme. Walimsema Yusufu, wakasema Yusufu anajidai, acha tumuue, acha tumuue. Walipomuua Yusufu, walipotaka kumuua Yusufu, nampenda mhubiri wa jana akasema, Mungu akainua mtu, Mungu akainua mtu. Mungu alipoinua mtu, Yusufu akatupa shimoni. Alipotupa shimoni, Mungu akainua tena watu, wakasema tumtoe humo tukamuuze. Yaani Yusufu ndo anapewa lifti kuingia ikulu, ndo anapewa lifti kuingia ikulu. Unajua shida zao, unajua maneno yao, ni lifti kwetu. Acha watu seme, acha waseme tunalinga, acha waseme sisi ni ovyo ovyo, acha waseme walokole tumeishiwa. Hizi ni zama za walokole kuishi kibabe, hizi ni zama za walokole kumuinua Kristo Yesu. Piga kelele, sema amina, amina kubwa. Yeah. Likapita taifa, walipopita wale watu, yale taifa la Ishmaeli, wakamchukua Yusufu. Wao wanajua wanaenda kupiga nini, kumbe wanaenda kupigwa nini. Wakamchukua Yusufu wakampeleka kwenye nyumba ya nani jamani? Kwenye nyumba ya nani jamani? Yaani Yusufu ametoka kwenye kuchunga kondoo, alafu alipoingia kwenye nyumba ya Potifa akawa mkuu wa nyumba ya Potifa. Nataka nikwambie, acha watu waseme, Mungu wetu hajawahi kutuacha. Mungu wetu hawezi kukuacha. Mungu wetu hawezi kukuacha. Mungu wako hawezi kukuacha. Wanamtumikia Mungu mkuu sana, wanamtumikia Mungu aliye juu sana. Hawezi kutuacha, hawezi kutuacha, hawezi kutuacha. Yusufu akawekwa ndani ya nyumba ya Potifa. Alipowekwa ndani ya nyumba za Potifa, ila haziishi kwa watumishi wa Kristo, si ndio? Ila zikainuka kale kabinti ka Potifa, Yusufu. Alafu Biblia inasema eti yule mke wa Potifa alikuwa mzuri, lakini kuna maandiko pale chini niliyo kuyasoma. Ni mzuri, lakini ukisoma vizuri pale kwenye mstari wa 4 utagundua amzidi mke wangu. Hujasoma vizuri Biblia, ndio nikwambia ukaisome vizuri. Ukisoma vizuri pale mstari wa 20 anasema ni mzuri mke wa Potifa. Wa 20 Sisi hata watufungie katikati ya kondoo, hata watufungie katikati ya mbwa mwitu, hatutaacha kuwa kondoo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tutawekwa katikati ya mbwa mwitu, ila hapa ni kondoo wa Bwana. Ni kondoo wa Bwana. Yusufu mke wa Potifa anafikiri amemweza, amefunga na kokomeo, amefunga na kokomeo, amefunga na kokomeo. Yusufu. Yusufu akamwambia, mimi ni mtu wa Mungu, usinilegeze sauti, usinilegeze sauti, wasitulegeze sauti, wasitulegeze sauti. Nasema wasitulegeze sauti. Haya, hatutegeki. Wanaume semeni hatutegeki. Wanaume semeni hatutegeki. Yusufu ndio mtu wetu wa kwanza kutushuhudia haya. Yusufu hakutegeka, akamwambia ijapokuwa nimefungwa, umeniweka katikati ya mbwa mwitu, ila mimi bado ni kondoo wa Bwana. Nitatendaje jambo hili? Nimkose Bwana Mungu wangu, nimkose Bwana Mungu wangu. Aha, unajidai, sio tunavyosemaga, tunawaambia tunajidai. Mtu akikwambia unajidai, mwambie ndio ninajidai, kwa sababu ninalo jina, kwa sababu ninalo jina, kwa sababu ninalo jina, kwa sababu ninalo jina, kwa sababu ninalo jina. Wewe acha ubaki na matunda. Hiyo sauti hiyo, mke wa Potifa, vipi? Anataka kubaka. Ndio baby. Aha. Na ushahidi huu hapa, Yusufu kaacha kanzu. Yaani ghafla sura ya Potifa ikachange. Ukitaka kujua sura ya mkurugenzi, sura hii mguse mke wangu utaniona. Haleluya. Haleluya. Hapo tunaweka mwongozo pembeni, tunaweka Biblia pembeni. Ninaenda kwa askofu. Piga kelele. Potifa akamwita Yusufu, ulitaka kufanya nini? Ila Potifa, Yusufu akajitetea, unajua baba, ndani. Wewe ndani. Yaani pale Potifa ukitaka kujua alikuwa anampenda mke wake. Ukitaka kujua Potifa alikuwa amekufa ameoza kwa mke wake. Alimwambiaje Yusufu wakati anaingia tu nyumbani? Vyote nimekupa. Kasema nini? Wewe. Alikuwa amekufa ameoza pale. Yusufu alipojitetea akashindwa, kwa sababu na ushahidi upo.